Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liko neno katika lugha ya Kiingereza linaitwa mortality, ambao linafasiriwa kuwa ni state of being subject to death, ni ile hali ya mtu kujijua kwamba yeye ni mtu wa kufa. Mortality hii kwa tafsiri hii ndio maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwetu sisi, kwamba popote tutakapokuwa tufanye wingi wa kukumbuka kifo, kujua kwamba sisi kuna wakati tutaondoka ulimwenguni na hakuna anayejua lini, siku gani, muda gani, lakini kilicho muhimu ni kufanya maandalizi. Kwa hiyo ile hali ya mortality, kujijua kwamba wewe ni mtu wa kufa na ukakumbuka umauti, ina faida kubwa. Mmoja katika wanazuoni amesema, man akthara min dhikri lmauti, mwenye kufanya wingi wa kukumbuka kufa, ukrima bi thalathati ashiyaa, huyu ukirimiwa kwa mambo matatu. Faida hizo, kwanza, tajilu tauba, atafanya haraka kumwomba Mungu toba kwenye yale aliyoyafanya ambayo anajua sio sawa, kwa sababu kila mmoja wetu anajijua vizuri kuliko anavyojulikana na wengine kwenye yale ambayo asingependa Mwenyezi Mungu ayaweke hadharani. Kwa hiyo kwa kufanya wingi wa kukumbuka kwamba sisi ni watu wa kufa, kukumbuka umauti, itasaidia kufanya haraka kuleta toba. La pili akasema qana'atul qalbi, kufanya wingi wa kukumbuka kufa na kujijua kwamba wewe ni mtu wa kufa wakati wowote, itasaidia kukupa na ile hali ya kukinai katika moyo, hutopaparika kudhulumu wengine, hutopaparika kuwaibia wengine, hutopaparika kwamba lazima upate kwa njia yoyote ile. Utakinai na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekukadiria kwa wakati ule. Na la tatu akasema nashatul ibada, utakuwa energetic, mchangamfu na nguvu katika kufanya ibada, hutokuwa mvivu. Matatu haya yeye anasema atakirimiwa mtu ambaye anafanya wingi wa kukumbuka kwamba yeye ni mtu wa kufa, wakati wowote ataondoka katika ulimwengu. Alikwenda mama mmoja kwa mama Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, akilalamika kwamba anahisi moyo wake umekuwa mgumu, anataka moyo ulainike, moyo unyenyekee kwa Mwenyezi Mungu, awe mtu wa kufanya kheri zaidi, moyo usiwe mgumu. Mama Aisha maelekezo aliyompa, alimwambia akthiri min dhikri lmauti, fanya wingi wa kukumbuka kufa, moyo wako utakuwa laini. Mama yule akafanya, moyo wake ukawa laini, akarudi kumshukuru mama Aisha kwa maelekezo mazuri aliyompa. Kukumbuka kufa, na kwa sababu kifo chenyewe kipo tu, hakuna namna ya kukwepa. Jambo hili amelisisitiza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tulibebe kwa uzito wake. Mwenyezi Mungu katika Suratul Jumua aya ya 8 anatuambia, qul, sema, waambie, Innal mauta alladhi tafirruna minhu, umauti, kifo ambacho mnakikimbia, fa innahu mulaqikum, hakuna namna nyingine mtakutana nacho tu. Mpaka mmoja katika wanazuoni akafasiri akasema, fa idha farartum minhu fa ilaihi tafirrun, maana yake vile mnavyokikimbia kifo ndo mnakikimbilia, hakuna namna ya kukwepa. Na Mwenyezi Mungu akaitaja kanuni yake aliyoiweka katika ulimwengu katika Suratul Anbiya aya ya 34, anasema baada ya bismillahir rahmanir rahim, wama ja'alna libasharin min qablika alkhulda. Anasema hakujalia kwa mtu yoyote kuishi hapa ulimwenguni milele. Maana yake kila mmoja wetu ataondoka katika ulimwengu huu. Jambo kubwa la kuzingatia na kulifanyia kazi, unaondokaje? Ni vizuri kufanya wingi wa kukumbuka umauti, kwani kwa kufanya hivyo ndani yake tutakirimiwa mambo matatu: haraka ya kuomba toba na kukimbia madhambi, lakini uchangamfu katika ibada, na nyoyo zetu kuwa zina kinai na kile ambacho Mwenyezi Mungu ametukadiria kwa wakati huo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Sadaqa Allahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni wakatuelekeza au wametuelekeza moja ya vitu ambavyo tukivifanya havitotutenganisha na kukumbuka kifo. Tukivifanya vitatusaidia na kujiandaa na maisha baada ya kufa. Wakasema ni mushahadatul muhtadhirina, kupata nafasi ya kushuhudia mwenzako pale anapoondoka ulimwenguni, au kumuona mwenzako ulioishi naye, mmepanga naye, mmefanya naye mambo mbalimbali, sasa amelala pale, mwili wake uko pale na roho imekwisha toka. Wanasema hili litasaidia kutufanya sisi tukumbuke umauti, kama tulivyoelekezwa kuzuru kwenye makaburi. Walioko makaburini pale, wao walikuwa kama sisi, na wao walikuwa na mipango kama ambayo wewe unayo mipango, na walitarajia mipango yao itimie, na wao walikuwa na familia, walikuwa na watoto, walikuwa na biashara, walikuwa na kazi, lakini muda ulipofika wameondoka. Kwa hiyo unapokwenda kuzuru makaburi kama alivyoelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, unapokwenda kumuona mwenzako roho yake inatoka, Mwenzako tayari amekwisha fariki. Inakusaidia kukumbuka umauti na kujua kwamba na wewe siku moja utakuwa kama yule. Kwa hivyo ni jambo la kulifanyia kazi ili nyoyo zilainike. Kwa sababu bila ya kulainika nyoyo ndo sisi tuko msikitini, lakini tukitoka nje tunadhulumu, tukitoka nje tunafanya ya haramu, kwa sababu nyoyo zimekuwa ngumu. Kwa hivyo wao wanasema mushahadatul muhtadhirina, kushuhudia wenzetu roho zinapotoka inasaidia kutufanya tukumbuke kifo, tumnyenyekee Mwenyezi Mungu. Ahmad bin Hanbal, Mwenyezi Mungu amrehemu, yeye alikuwa na maneno anasema, idha dhakartu almauta, mimi nikikumbuka kifo, hana alayya kulla shay'in min amri dunia, mambo yote ya dunia yanakuwa ni upuuzi mtupu. Na mwingine akasema, ukiwakumbuka waliokufa au ukatajiwa waliokufa, faudda nafsaka kaahadihim, jihesabu wewe ni kama wao, kwa sababu kuna wakati na wewe utakuwa kama wao. Kwa hivyo ni muhimu sana kubeba jambo hili la sisi kukumbuka kufa, sisi kujua ni watu wa kufa, ili kwa njia hiyo tuweze kukamatana na anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia, na tuyakimbie yale yote yasiyoyapenda na kuyaridhia. Mmoja katika watu wema alisema, kila jambo, kila kazi unaoifanya ambayo inakufanya uchukie kufa, fatrukuhu, kazi hiyo iwache, kwa sababu haikusaidii. Popote unapokuwa, chochote unachofanya, kumbuka kwamba wewe ni mtu wa kufa, ili kuwezeshe kufanya yaliyo mazuri anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Amr ibn al-As, bwana mkubwa huyu, yeye alikuwa na utaratibu na alikuwa na maneno anayasema. Anasema, lau wale waliokufa au waliokufa angepatikana akarudi japo mmoja, liyaqussa lana ma hadatha, ili atuhadithie mambo yaliyoko huko. Siku alipokuwa yeye kwenye sakarati mauti, roho yake inatoka, waliokuwepo pale wakamkumbusha kwamba wewe ulikuwa unasema maneno haya, hebu tuambie leo wewe kitu gani kinatokea kwako? Akawaambia, najiona kwenye hali tatu. Ya kwanza, naona kama mbingu na ardhi zimekamatana, mimi niko katikati yake. Pili, anawaambia kaannani atanafasu min thuqbi ibra, najiona kama vile napumua kwenye tundu ndogo, kama tundu ya sindano, ndo pumzi zinatoka humo. Lakini hali ya tatu anawaambia kaannani usfuru, najiona mimi kama ndege vile, ambaye ndege yule kaangukia kwenye mafuta yanayochemka. Kisha fala huwa yatiru fayanju, haruki akaokoka, wala yamutu fayastariha, wala hafi akastarehe. Hivyo ndivyo ninavyojiona leo. Tufanye wingi wa kukumbuka kifo ili tusaidie na ituwezeshe kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kufanya anayoyapenda na kuyaridhia. Tumeambiwa akthiru dhikra hadha almaut, fanyeni wingi wa kukumbuka hiki kifo. Mmoja katika wanazuoni anasema, kwa sababu nyinyi hamjawahi kuonja kitu chochote mfano wa kifo. Vyote mnavyokutana navyo havifanani na kifo. Kwa hivyo fanyeni wingi wa kukumbuka umauti, na kwa njia hii tutamkurubia Mwenyezi Mungu, tutayawacha asiyoyapenda na kuyaridhia, ambayo tunayajua. Kila mmoja wetu anajua mambo gani Mungu hapendi, mambo gani Mungu hayaridhii. Kwa kukumbuka kifo na yale yanayojiri katika kifo, itatuwezesha kuyawacha na kuyakimbilia anayoyapenda na kuyaridhia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، بقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وزيد طيبة والإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.